SuccessHerb Media.
Mimi ni Profesa Ngome kutoka Bungoma, nimekuwa naibu ya gavana na mimi niko kwa vuguvugu la Linda Mwananchi na Tawe.
Yes.
Leo hivi tumekuwa na mkutano Bungoma. Next time tutakuwa Busia, tutakuwa Trans Nzoia, Vihiga na Kakamega tukizunguka Western. Tunataka iwe base kubwa ya Sifuna. Hata kama anatembea nje vile ambavyo anatembea, tunataka atembee, lakini ajue ngome ya nyumbani iko imara. Hiyo ndiyo pointi ya kwanza. Ya pili, viongozi wametoka sehemu za Western zote kwa sababu wanajivunia kijana wao. Tatu, tunataka tumshukuru Mheshimiwa George Natembeya kwa kuanzisha vuguvugu la kupinga Ruto, kupinga Weta, kupinga Musalia na vibaraka vivyo vyote. Hilo vuguvugu ndilo limepatia Sifuna msingi, na tunamshukuru pia George Natembeya kwa kukubali kutembea na mwenzake. Hata kama anatembea na mwenzake, Sifuna atembee nje, lakini pia arudi nyumbani. Nne, tumekuja hapa kukemea wale watu wanaotembea wakimkashifu Sifuna. Kwanza mtu anaitwa Moses Masika Wetangula, mwingine anaitwa Lusaka, gavana wa Bungoma, mwingine anaitwa Otuoma, mwingine anaitwa Fernandes Barasa, na namba 2 wake anaitwa nani? Savula. Wale vibaraka washindwe kabisa.
Shindwe.
Tabia nzuri, ukipewa chakula ukule, unakula kama umenyamaza.
Table manners.
Au wanakula, ngoja kidogo tu, wanakula lakini wanazungumza kutuonyesha nini? Tabia mbaya. Wachukue tabia ya Ottichilo, yeye amenyamaza. Sasa kuna ndugu yangu anataka kusoma statement kutoka Busia.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Patrobas Odhiambo, nikiwa County Coordinator Linda Mwananchi kule Busia, na leo hii tuko hapa Bungoma kwa kauli moja kama jamii moja ambayo tumesema tukuje tukizungumzie mambo yetu. Na jambo la kwanza ni kwanza ku make sure that the entire nation should appreciate kwamba this is the Sifuna moment. In the Western region there used to be a time where we have the Wamalwa moment, na alitoka kule juu mpaka kule chini, na that one is now being represented by Sifuna. Na Sifuna has emerged by himself. Leaders emerge. You don't force somebody to become a leader. And already Sifuna has demonstrated that he is ready to go out and face other candidates as a president candidate. Na sisi wote tunasimama nyuma yake. Na kwanza tungechukua hii nafasi kumshukuru gavana wetu Natembeya, because yeye ndiye alianzisha hii journey na amefanya kila kitu. Natembeya amelima shamba ya Western na amelima shamba yote na iko tayari sasa kuanza kupandwa. Ule ambaye anakuja na mbegu ni Mheshimiwa Sifuna. Na ukipata mbegu ingine ambayo unapewa huku Western kupanda, jua hiyo itaoza. Mbegu lazima uangalie kama jina ya Sifuna iko pale, hiyo ndio mbegu ambayo itafanya nini? Itamea. Jambo la pili, tungependa kupea wale vibaraka ambao wako huku, ambao wanafikiria kwamba wakiwa katika positions, ile positions ambazo zinawanufaisha hao wenyewe, kwamba hiyo ndio msimamo ya jamii yetu ya watu wa Western. Sisi tunasema kwamba hao vibaraka lazima wakuwe na table manners. Vile gavana, naibu gavana amesema, wakule kama Mheshimiwa Ottichilo. Wakitaka kujua pia sisi hatuna shida, sisi hatuna chuki nao, mbona tunasema Ottichilo anakula vizuri? Kwa sababu Ottichilo analeta maendeleo kwake Vihiga bila kutukana Sifuna, bila kutukana Natembeya. Na hiyo inamaanisha kwamba anatambua jamii ya Luhya lazima iongee lugha nani? Moja. So sisi tunasema pia tutatumia hii wakati kumshukuru Mheshimiwa Ottichilo na kumkashifu sana Mheshimiwa Savula. Because Savula amecome out now kukua ule mtu ambaye sasa ni matusi ndio inatoka kila mahali. Yeye ajue kwamba hii jamii ya Luhya itaenda tu mbele kama tumeletwa kama kitu moja. Jambo la tatu ni mambo ya voter registration.
Tumeshaamua kwamba sisi wenyewe tunaenda kurudi kule chini na tutembee kule chini tuhakikishe the 1.4 million votes ambao bado zijakuwa registered ziweze kukuja kwa mtandao na pia ziweze kuhesabika kama baadhi ya zile kura ambazo zitamfanya Mheshimiwa Sifuna awe a very formidable force within our Western region. Jambo la nne, kuna janga la Ebola, na sisi tunasema we are the border counties ambazo zinapakana na majirani wetu kule Uganda, na tunasema sisi kama watu wa Linda Mwananchi, the issue ya Ebola tunaisisitiza kwamba it's also a strategy ya ku make sure ianze kuperforate in areas ambazo Sifuna ako strong, so that isiwapee uwezo wa kuweza kumobilize our voting pattern. Na sisi si wajinga. Wajinga walifanya nini? Walikwisha. Sisi tunasema kwamba kukuwe na intensive screening at the border point and we should always be getting regular reports on the progress. Na hiyo hatuombi kwa sababu hiyo ni afya ya kila mtu. Maybe kuna mtu hataki kura ikue 2027. It can also be a strategy because the only way you can postpone an election is a serious endemic diseases, na Ebola is one of them, because if we don't contain it, na kucontain ni hiyo extensive screening. Sisi hatusemi kwamba tunataka wakuje waanze kutuwekea huku mambo yao ya wapeleke tu huko Laikipia kama wanataka. Sisi hatuna shida, lakini sisi tunataka tu kukuwe na extreme screening at the border points and routine reporting on how the nini inaendelea, because up to now hatujapata statement that at the border how many people have been screened, how many have been negative, or how many have been faulty. Those are the things that should be shared among our people. Now lastly, tungependa kushukuru wale principals ambao wanatembea na Natembeya na wanatembea na Sifuna pia. Kwanza kabisa tutaanza na huyo gavana Natembeya, tuko na ndugu yake pia Caleb Amisi kule, tuko na Mheshimiwa Oundo Midenyo kama mbunge kule eneo la Funyula, tuko na Mheshimiwa Boni Khalwale kule Kakamega wakishirikiana na wakina Lishenga, tuko na Mheshimiwa Freddy Kodilo ambaye pia ndio spika wa Busia ambaye anaenda kwa kusimamia hiyo kiti ya ugavana. Tuko na Mheshimiwa Godfrey Osotsi ambaye pia anaenda kule ugavana kule Vihiga, na Majimbo Kalasinga, na tuko na Mheshimiwa Jack Wamboka na mandugu zetu wote ambao wamesimama chini ya Mheshimiwa Sifuna. Mimi sitakuwa na mengi, I think hayo ni yale ambayo tumekubaliana, lakini pia kuna wale ambao wako na yale ya kuongezea, na tungependa pia gender sensitivity ipewe kipaumbele.
Harambee!
One term.
Wenye kutujua wanatujua kwa kazi zetu, na wanaotutafuta wanajivunia kazi nzuri zenye ujasiri unapotazama na marafiki. Sisi ni SuccessHerb Media. Jiunge nasi kwa kazi nzuri zenye ujasiri unapotazama. Subscribe kisha upige simu 07 28 052 074 Bungoma Town.